Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Moja ili niachie EP na sasa hivi nishafikisha. So naweza nikaachia EP. Yes.
Okay. Okay, hongera. Ulirudi nyumbani kwa ajili ya kupiga show homecoming.
Yeah.
Tuko na clip ambazo zimepostiwa kwenye Instagram na baadhi ya mitandao mingine ikionyesha kuwa show haijajaza na vitu kama hivyo.
Yes. Yes. Yeah.
Watu wakaanza kurudisha madongo kwa sababu uliwasema kina Harmonize anafanya show Marekani.
Yeah.
Ile ikoje?
Yes. Ukiniuliza mimi kuhusiana na watu wanaonicheka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Baba Levo hajajaza show na nini wanaonicheka, mimi naona huu ni utaratibu mzuri kwangu mimi kwamba mtu asipojaza show achekwe, au sio bwana? Akifanya vizuri asifiwe, na ukichekwa itakufanya siku nyingine ukiandaliwa show au ukiandaa show uweke umakini, ukijua kabisa hapa ndugu yangu nikifeli kuna kicheko kinanifuata nyuma yangu. Utaweka mikataba mizuri wakati una sign show kwamba bana nataka vitu fulani vifanyike ili watu waje, lakini pia utajipanga kwa ajili ya kuhakikisha show yako inakuwa na watu wa kutosha. Na so kwa hiyo hii kunicheka, watu hawakujaza walienda kufanya show Marekani wapi wapi hawakujaza, nikawacheka, na mimi nimeenda Kigoma sijajaza wamenicheka.
Okay. Okay.
Mimi naona huu ni utaratibu mzuri, tuendelee kuchekana.
Umekubali kuwa haukujaza.
Sasa kwani sasa utasema kama umejaza?
Unaandika sold out lakini.
Kuandika sold out, hata wao walikuwa wanaandika, niliwajibu vile vile. Wao wenyewe walikuwa wanaandika huko kama ni sold out, lakini ukija kuangalia uhalisia show inakuwa haina watu. Kwa hiyo kiuhalisia mimi naambia waandishi wa habari kwamba kwa sasa hivi mtu akifanya show asipojaza achekwe, au sio bwana?
Okay. Okay.
Na akijaza asifiwe. Mimi kwangu hiyo naiona hiyo ni good idea. Yes.
Okay, tunaenda kumaliza mwaka.
Lakini
Nataka nikupe nafasi. Kwa Tanzania hatuna tuzo award ambazo zinatolewa hapa nyumbani. Nataka nikupe nafasi ya kutoa tuzo mbili ya Best Female Artist of the Year, lakini pia kwa mwanaume ambaye amefanya vizuri kwa mwaka. Kwako ungempa nani na nani?
Na msanii bora wa kiume ni Diamond Platnumz na msanii bora wa kike ni Nandy.
Okay.
Yeah, hiyo imekaa hivyo. Haiepukiki. Na hiyo ukibishana na mimi utakuwa unabishana bure. Tunatakiwa turudi kwenye namba.
Okay.
Kwenye numbers, digital platform ni nani ambaye namba zake ziko juu?
Okay.
Angalia YouTube, angalia Boomplay, sijui nini, Audiomack, angalia kote ni nani ambaye namba zake ziko juu. Na hapo utagundua kama Diamond yuko pale juu.
Okay. Okay.
Japokuwa unajua unapokuwa umefanya vizuri sana kwa muda mrefu, watu wanakuwa wanakutafutia namna tu ya kuweza kukushusha, lakini kwa sasa hivi bado yuko vizuri.
Okay.
Diamond bado ana uwezo wa kupiga ngoma ambayo mtachagua nyewe mkaitumie wapi. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza klabu, anazo ngoma unaweza kusikiliza kwenye gari, na inaonekana aina ya gari, ngoma za kusikia kwenye Rolls Royce au kusikiliza ukiwa umepanda Suzuki.
Okay.
Anazo ngoma Diamond za kusikiliza mkiwa mko chumbani na mpenzi wako mnasikiliza. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza umepanda helicopter huko juu.
Okay.
Mangoma kwa kila aina ya mziki amefanya. Kwa ni wewe unachagua unataka kuutumia mziki wake wapi. Ngoma zipo za kutosha. So that is good. Ni msanii anafanya vizuri. Kwa hiyo na haya yamekuwa yanatutesa sana sisi ambao ni mashabiki wake, ambao tunaona amefanya vizuri na tunasema. Watu wengi wamekuwa wanatulaumu kwamba tunaonekana kama ni machawa tulopitiliza, lakini kiuhalisia anafanya vizuri. Angalia video aliyotoa Diamond Platnumz kwa mwaka mzima, ni msanii gani ametoa video kali kama ile? Wewe mwandishi wa habari nakuuliza ndugu yangu, ni nani?
Okay.
Hakuna.
Watu kina Mario.
Video gani ambayo iko kama ile? Video gani? Umeelewa vizuri? Hapana, hapana. Tusipambananishe vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo amefanya vizuri, tumpe nafasi yake, amefanya vizuri.
Okay.
Lakini kumshusha mtu ili mradi tu ashuke aonekane hafai, that is not good.
Okay, niliona post yako umeposti Zuchu alafu kuna ujumbe ukaandika kama unamwamkia fulani hivi shikamoo na vitu kama hivyo. Ile shikamoo ilikuwa ni nini?
Kuna taarifa zinasambaa mitandaoni kwamba kunaonekana kuna mzagamuo kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, katikati kuna mzagamuo. Sasa kama kuna mzagamuo, hiyo ina ubaya gani? Mimi najua sijaelewa ina ubaya gani? Au sababu Diamond bado ni bwana mdogo, ana miaka sijui 33, 32. Zuchu bado ni binti mdogo, ana miaka sijui 26, sijui 27. Bado ana nafasi. Kwa kama wanaweza kuamua kufanya chochote, kwangu sioni is not big deal. Au sababu bado wanaweza kufanya chochote na haina madhara yoyote. Wewe unaona ina madhara gani?
Okay, na of course na story kubwa ni kuhusiana na ndoa, kuhusiana na wawili Diamond pamoja na Zuchu. Wewe ni mtu wa karibu sana na mtu ambaye unashinda pale WCB na vitu kama hivyo. Hili lina ukweli kuwa kuna ndoa baina ya wawili?
Mimi sijaona hiyo ndoa ya Diamond na Zuchu, sijaiona, lakini kiuhalisia nikwambie tu wazi, kiuhalisia kama Diamond Platnumz na Zuchu wakiamua kuwa na mahusiano, Ina ubaya gani? Mimi nataka niulize, yani ubaya uko wapi? Maana naona kama inataka kuwa kama ni kuna ubaya gani?
Wanasema mapenzi na kazi.
Kwamba itafanya nini?
Mmoja akizingua basi hata yule ambaye amempa nafasi sasa akamshusha kwa sababu ya nafasi yake.
Kwa hiyo inachokimaanisha kwamba Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond Platnumz, wakigombana, Diamond anamfanya Zuchu msukule, anamkata ulimi au anafanyaje? Kwamba hawezi kuimba tena Zuchu, au Diamond atakuwa anaenda kule kuzuia ngoma zake zisipigwe club au zisipigwe kwenye maredio na nini? Haiwezekani. Kwa kama ni kuimba, ataendelea kuimba. Unaona hisi kama Zuchu tangu amekuwa ameanza kufanya mziki hajawahi kuwa na mahusiano. Lazima atakuwa yuko nayo. Hajawahi kuwa amebreak. Atakuwa amebreak. Mbona anaendelea kuimba? So kwangu mimi sio ni kama it's not big deal.
Lakini Big ana nguvu sana brother.
Kwenye nini sasa? Mwake nguvu ya Diamond Platnumz ni kwenye mziki wake. Sio kwenda kupiga simu Clouds, msipige nyimbo ya nanili ya Zuchu. Si EFM msipige nyimbo ya Zuchu. Labda anaweza kazuia nyimbo ya Zuchu isipigwe labda Wasafi. Sasa kwani nanili TV ni Wasafi peke yake au radio ni Wasafi peke yake?
Okay.
Kwa kama ni mwanamuziki mzuri atafanya vizuri na ngoma zitaenda. Na mimi nimeona watu ambao Diamond akiwa ana mvutano nao, lakini ngoma zao bado zinalia Wasafi. Tunapiga ngoma za watu wengi ambao tunapiga ngoma za Harmonize, tunapiga ngoma za Alikiba ambao watu wanaamini kama Diamond na wao hawapatani, lakini tunazichapa. Sisi ni wafanyakazi wa pale, tunazitandika vizuri. Na kuna hapo mangoma ambayo tunayapenda ya kwa mfano nyimbo ya Alikiba, ile ngoma ya nini ile Niteke. Niteke ni kali sana. Hiyo utu mimi watu wengi wanasema utu, lakini Niteke ni ngoma kali. Tunaichapa pale. Ametoa ngoma na Abdu Kiba ile ananili ile Ainogi, ni ngoma kali tunachapa. Harmonize alitoa ngoma ile Teacher, ni ngoma kali sana Teacher. Naipenda, mimi naipenda sana ile ngoma, naisikiza mara kwa mara, tunachapa. Sasa kama ameshindwa kuwazuia hawa, atakuja kumzuia Zuchu? Haiwezekani. Kwani mnatengeneza tu vitu, la mnataka kuzuia mzagamuo usiendelee. Mimi kwa upande wangu kama Diamond anasikiliza popote alipo, kama Baba Levo ndugu yake wa karibu, kama kuna namna yoyote yeye na Zuchu wanaweza kufanya mzagamuo, wazagamuane, haina shida.
Okay. Anyways, moja ya story ambayo imekuwa ikiongelewa hivi karibuni ni kuhusiana na Mwijaku mara baada ya kupewa dili na Diamond la Wasafi Bet, kidizani kama amekuwa upande wa Diamond na si tena kwa Harmonize. Kuna chochote ambacho kinaendelea behind? Kuna labda mikataba ambayo ilimzuia yeye kutokumwongelea Harmonize labda kwa namna moja ama nyingine?
Mwijaku amepewa nafasi kama influencer wa Wasafi Bet ambayo analipwa hela au bana kwa ajili ya kufanya ile kazi. So anatafuta riziki. Mimi nilikuwa naona hata zile kelele zake tangu mwanzo alikuwa anatafuta riziki, lakini upande ule aliokuwepo ulikuwa upande ambao hauna hela. Ndio maana vitu vingi vya Mwijaku vilikuwa vinakwama. Mwijaku alikuwa atoboi, njaa nyingi, haeleweki, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni, anaomba hela, maisha magumu. Lakini this time mtaona Mwijaku maisha yake yakibadilika, akianza kusaini deal za hela nyingi. Zamani alikuwa anasaini mkataba analipwa 600,000, laki ngapi, anajifanya ni balozi. Sisi tukimwambia sisi tunalipwa milioni 120, 100, ndugu yangu vipi? Na nani? Atulie kwanza ndugu yangu. Bado niko nafanya interview. Vipindi kule aendelea. Sababu ndugu yangu usinipelekeshe. Umeona bana ndugu yangu. Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kivyo vyote sasa hivi maisha yake utaona yanaanza kubadilika, anaanza kupata riski, anaanza kupata dili za hela nyingi. Tulikuwa tunamwambia sisi tuna sign deal milioni 120, 150, alikuwa anaona kama ni uongo. Lakini sasa hivi amekuja kuona kule, anaona Wasafi Bet, anaona Piga Bet ambao tunafanya nao kazi, anaona ni dili za hela nyingi. Tunasign dili za hela nyingi. Umeona bana? Sasa na yeye sasa hivi ataanza kujifunza, anaanza kubadilika yes.
Okay.
Siku zina of course inazinduliwa Wasafi Bet, haukutokea.
Yeah.
Na ulipoulizwa sababu, of course uliposti kwenye Instagram yako na ukasema huwa huwezi kuhudhuria kwenye bet companies ndogo ndogo kama zile.
Yeah.
Diamond hiyo alichukuliaje au management ya Wasafi yote ilichukuliaje hilo swala?
Mimi nafanya kazi Piga Bet. Diamond ana Wasafi Bet. Diamond ni competitor wetu sisi Piga Bet. Kivyo vyote vile sisi tunahakikisha tunasemea yaliyo bora ya Piga Bet na tunasemea yaliyo hovyo ya makampuni mengine. Kwa usitegemee hata siku moja mimi utanikuta na sema mazuri ya Wasafi Bet. Kwa sababu mimi na mkataba na Piga Bet. Maneno bana, na Diamond anajua hilo. Na mmoja kati ya watu walioruhusu ni saini mkataba Piga Bet ni yeye, wakati alikuwa hajasaini hajamaliza deal yake ya Wasafi Bet. So this time mimi nafanya kazi Piga Bet, wananilipa vizuri na enjoy. Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na Wasafi Bet. Piga Bet ndio kampuni bora Tanzania, hizo zingine zote ni takataka.
Okay, Baba Levo, kuna clip yako moja ina trend sana, ni ya muda mrefu, kipindi ambacho uligewa cheni. Ile clip inatembea, anakumbuka ulikuwa kwenye stage ukasema kuwa unatamani Diamond afariki ili ukauze ile cheni ambayo ilikuwa ni ya dola 6,000 kama sikosei. Ile kauli unaijutia labda kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza ile kauli mimi nimeizungumza kwenye jukwaa la Cheka Tu, jukwaa la comedy na vitu kama hivyo. So mtu kama anazungumza maneno ya design hiyo, ni mtu anakuwa anazungumza kwa lengo la kuchonganisha. Asilimia kubwa ya watu ambao nilikuwa nashindana nao kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz walikuwa tunapambana nao uso kwa uso. This time wameshindwa. Wameshashindwa kupambana nao. Sasa hivi wanachotengeneza ni Baba Levo afukuzwe na Diamond. Au sio bwana? Ndo kitu cha pekee ambacho wanakiona kwao kitawasaidia. Kwa Baba Levo atafukuzwa tu na Diamond, atafukuzwa. Kitu ambacho hawajajua ni kwamba sehemu pekee ambapo wanalipwa hela ndogo kuliko sehemu zingine zote ni Wasafi.
Okay.
Makampuni mengine yote yanalipa hela karibia mara 4, mengine mara 5 ya hela ambayo nalipwa na Wasafi. Lakini naiheshimu Wasafi kwa sababu ndio uti wa mgongo wa hizo kampuni zingine zote kusogea karibu yangu. Maana bana, mimi hata ukinifukuza Wasafi, ukinifukuza Wasafi TV, ukaniacha na Diamond bado nitaendelea kung'aa. Mimi mambo ya kwenye TV, maredio nimevisomea kwani. Mimi niachie Diamond. Wewe hao wengine chukua waendelee, au sio bana? That easy. Umeona bana? So kwa upande wangu mimi najua wengi makompetita wengi walikuwa tunapambana nao wamenishindwa. Sasa hivi wamebakia dua yao ni Baba Levo afukuzwe, Baba Levo afukuzwe. Ndio wana utafukuzwa tu, utafukuzwa. Sasa Diamond ananifukuza kwa kosa gani? Au sio bwana, kwa kosa gani? Hata akinifukuza kwamba ndio nakufa Baba Levo. Haiwezekani kwamba Diamond akisema kesho Baba Levo nisikuone Wasafi. Sasa bwana, tabembeleza, akikataa basi unaendelea mambo yako, ndio utakufa. Kumbembeleza lazima kwa sababu pale ndio kuna hela. Yeah.
Kumekuwa kuna maneno mengi sana baada ya Diamond juzi kuposti kwamba atatoa EP.
Yeah.
Watu wamezungumza sana mitaani na kusema kwamba design kama brother ameanza kuhofia, ameanza kufeli kimuziki na ana hofu juu ya kufanya music na ndio maana ameachia EP. Wana wazungumziaje swala hili?
Yaani mtu anaachia EP alafu mseme eti ameishiwa kimuziki. Hii ni akili gani jamani? Hili ni swali gani?
Sasa
Diamond, mimi ninavyojua Diamond, nimeshuhudia ngoma ambazo amesha shoot video kabisa ni zaidi ya 30. Kaisha shoot video kamaliza. Hao wasanii wote wakubwa hao wa Nigeria, ana ngoma nao, ana ngoma na Wizkid, ana ngoma na Davido, ana ngoma sio na Omah Lay, sio ana ngoma na nani. Wote kaishawamaliza. Ameenda Marekani, amepiga mangoma na wasanii wote wakubwa wa Marekani. Unataka nini? Sasa huyo mtu amesha kwa sasa hivi Diamond hata akilala anaweza kuachia ngoma zake moja baada ya nyingine. Amesha shoot, amemaliza. Umeelewa vizuri? Ameshoot mangoma na wa South Africa wala wakina sijui nani sijui wote ameshachapa nao mangoma amemaliza. Sasa Diamond utamwezea wapi? Umeona bana? Mangoma ni mengi. Kwa hiyo mkiona mnajivuruga anawatilia ngoma demo, mkiona nanilia anawachapa video.
Okay, kila mtu amejibu kwa upande wake kitu ambacho Eric Omondi alikizungumzia kuwa muziki wa Bongo Flava unauliwa na mapiano.
Yeah.
Mapiano unaua muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Tumeona wasanii kila mtu aliongea vile ambavyo yeye anafikiria. Kwako Baba Levo umefanya singeli ya mapiano, lakini pia una mapiano ambao walifanya na Mbosso kama sikosei.
Mbosso.
Jibu kwa Eric Omondi ni lipi?
Mimi niseme wazi kuhusiana na Eric Omondi Mkenya. Yeye aliandamana akaenda mpaka bungeni kupinga miziki ya mataifa mengine isipigwe, zipigwe nyimbo za Kenya 80% zipigwe nyimbo za Kenya. Hakusema hata zipigwe nyimbo za East Africa. Ina maana alikuwa anazuia mpaka nyimbo zetu zisipigwe Kenya. Sasa leo hii atakuja kutuambia sisi kuhusu mziki wetu, yeye atawezea wapi? Na kule kasema wale kwa sababu wale wa Kenya wanajua undugu, wanajua utamaduni wetu kama wa Afrika na vitu kama hivyo. Watu wa East Africa wakaona hoja yake ina upuuzi ndani yake, ndio maana wakaamua kupuuza. Lakini vinginevyo sisi miziki yetu isingekuwa inapigwa Kenya kama wangefuata maombi yake ambayo aliyapeleka bungeni. Umeelewa vizuri? Kwa sisi hatuwezi kumsikiliza Eric Omondi. Mimi najua mapiano ni mziki wa South Africa, ni mziki wa Afrika na sisi ni wa Afrika. Acha tudumishe tamaduni zetu. Umeona bana? Na ni mziki ambao ukiusikiza mapiano ni mziki ambao unapita. Kama zilivyokujaga crunk, zilivyokujaga mahouse yale, unakuja unapita, utaenda, utakuja mziki mwingine. Sisi tunafuata biashara. Wote na tulimpinga hata AY alizungumza ile mambo, sijui watu wanabadilika wanafuata mapiano, nikaanza kumpa historia AY namna alivyokuwa anabadilika na mziki. Alipiga macrank akabadilika, akapiga mahouse, akapiga mahouse, akapiga mahouse, hivyo kuja ya hip hop ngumu, akachapa hip hop ngumu. Alikuwa anabadilika vile ilivyo. Crunk ni mziki wetu, crunk. Sasa akupiga. Si alipiga macrank. So sisi tukibadilika inaonekana kama vile unaacha mziki wetu. Mbona yeye aliacha? Na ile ilimfanya akaendelea kudumu kwenye mziki. Kwa na sisi tunabadilika. Ikija sio ngoma gani tunaenda huko huko kwenye biashara.
Anyways,
Zimetoka tuzo, amini album nyingi sana mwaka huu. Lakini kwa upande wako wewe sasa unazungumziaje hizi na ni albamu ipi kali kwako wewe kwa mwaka huu?
Album nyingi zimetoka, lakini wasanii album zote zimebuma. Zote zimebuma, hakuna albamu hata moja ambayo unaweza ukasema imefanya vizuri, hakuna. Album zingine zilikuwa na nyimbo nzuri, lakini wasanii hawaja push promotion, imekufa. Mwingine ametoa album akaona imebuma, akaanza kutengeneza kiki, mara akaja na mzungu, mara amelia airport, mara nini, yakaua album yake imekufa. Pote ya pote. Au sio bana? Sasa hivi anakuja kufanya sijui listening party na vitu gani gani, vyote hivyo ni kujibalaguza, lakini album imekufa, hakuna lolote. Na yeye Kilandage ndio mtu pekee ambaye huwa anawaua wasanii wake. Kila ngoma fulani featuring Kilandage, fulani featuring yeye, fulani featuring yeye. Kila msanii wake akitoa ngoma yeye yumo humo ndani. Na anaweza msanii wake akatoa ngoma leo, baadaye ipe hata ipushi ngoma ya msanii wake, kesho anatengeneza kiki, analia mahakamani, analia sio airport, anatafuta sehemu kwenye train analia, anaua promotion ya msanii wake yeye mwenyewe.
Okay. Anyways, la kumalizia, tunaenda kumaliza mwaka 2021. Plan zikoje kwa Baba Levo?
Mimi 2021 nimemaliza na singeli ya mapiano. 2022 nimepanga kubadilisha mfumo wa mziki wangu. Nataka kuimba sasa mziki wa taratibu. Watu wameniona kama mimi siwezi kuimba kama Linex, siwezi kuimba kama Barnaba, siwezi kuimba kama nani. Wamejidanganya. Sasa I need to show them kwamba nina uwezo wa kufanya mziki wa design ile. Naweza kufanya, naweza kuimba live. Nataka niwaonyeshe kwa sababu nikisema hivyo watasema hatutolee kelele. Nataka niwaonyeshe kwa vitendo. Au sio bana? 2022 tutanyoshana tena. Yeah.
Okay, thank you.
Hapo hapo kwa lini?
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.